Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Naibu Waziri wa Wizara ya Afya Zanzibar amewataka wananchi kufanya mazoezi na kufuata sheria na miiko ulaji wa vyakula ili kuimarisha miili yao na kuepukana na ugonjwa wa moyo. Akizungumza katika maadhimisho ya ugonjwa wa moyo huko Kisonge, Hassan Hamis Hafiz amesema kuwa wananchi wanatakiwa kutumia lishe iliyokuwa bora na kuacha kutumia vyakula vyenye mafuta mengi, kitu ambacho kitapelekea kupata maradhi ya moyo.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa leo, ni wazi kwamba maradhi haya ya ugonjwa wa moyo ni maradhi ambayo yanamaliza watu wengi duniani, lakini yanafuatiwa na maradhi ya presha pamoja na ya kisukari. Cha kufurahisha ni kwamba maradhi haya ni maradhi ambayo yanaweza kulindika kama tutaweza kubadilisha tabia zetu za kula, tusile mafuta, tusile vitu vya uwanga, lakini tufanye mazoezi kwa wingi. Tukifanya hayo yote yanaweza kulindika. Na mambo haya yote nchi za wenzetu wameweza kuyalinda maradhi haya kwa kuhamasishana. Sasa kauli mbiu ya kwamba tuwe na moyo katika kwa kutumia moyo. Kwanza mimi naomba kuwatoa wito wangu kwa wananchi wote Zanzibar kwamba umefika wakati wa kurekebisha milo yetu. Zamani kama nilivyosema katika speech yangu, tukitumia mafuta ya nazi, leo hayapo. Tukitumia vyakula ambavyo vyakula bora, mboga na mambo mengine na samaki na mambo mengine, lakini leo tumebadilisha milo yetu, ndio maana maradhi haya yanazidi kumea na kuendelea. Sasa umefika wakati wa kubadilisha milo yetu, lakini kadhalika umefika wakati wa kuwa na utamaduni sasa wa kufanya mazoezi ili tuweze kujilinda. Nchi za wenzetu wameweza kujilinda maradhi haya na wamekuwa hawana wagonjwa wengi wenye maradhi haya kwa sababu wameongeza nguvu katika kujilinda, na sisi imefika wakati lazima tuongeze nguvu katika kujilinda na maradhi haya kama washauri wa afya wanavyosema. Tule vyakula vinavyotakiwa kula, tule vizuri, tule kwa mujibu wa diet, lakini pia tuwe na utamaduni wa kufanya mazoezi. Tuache kula ovyo, tuache kula mafuta, tuache kula uwanga na mambo mengine yanayosababisha maradhi ambayo maradhi haya ni mabaya.
Msomaji risala Hindu Osman amesema kuwa watu wajitahidi kula vizuri na kuwaelimisha watoto wao kufuata taratibu zote wa ulaji wa vyakula ili waepukane na ugonjwa huo.
Kumekuwepo na ongezeko kubwa la magonjwa ya moyo katika hospitali zetu Zanzibar, ambapo kuanzia mwezi Julai hadi mwezi Juni 2022 wagonjwa wa moyo walilazwa hospitali jumla ni 19,458 na wagonjwa wenye shinikizo kubwa la damu au presha kama inavyojulikana wanaohudhuria kliniki za magonjwa yasiyoambukizwa ni jumla walikuwa 37,528. Wagonjwa wapya waliohudhuria kwenye kliniki ya moyo kwa watu wazima kwa mwaka 2021 jumla walikuwa 2173, na kwa takwimu ya mwaka 2022 mpaka kufikia Septemba, wagonjwa wapya kwa kliniki ya watoto ni 128, ambapo kati yao 69 walihitaji matibabu ya upasuaji wa moyo. Wastani wa mwaka kliniki inahudumu watoto kati ya 120 hadi 150. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni muhimu kuweka mikakati ya kudhibiti na kujikinga dhidi ya magonjwa yasiyoambukizwa nchini, kwa sababu gharama za huduma ya magonjwa haya zinakadiriwa kufika 75% ya bajeti duniani kufikia mwaka 2025. Gharama hizi zinatokana na huduma za matibabu na nguvu kazi inayopotea kutokana na magonjwa yasiyoambukizwa. Inatupasa kuunganisha nguvu pamoja na kuzuia vichocheo, kuhamasisha jamii kushirikiana kwenye mazoezi au shughuli za nguvu, kuzingatia mlo unaofaa, hasa kuondoa au kupunguza chumvi, sukari na mafuta, na kuacha matumizi ya tumbaku na unywaji wa pombe. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO, inaonyesha karibu vifo milioni 700 vinaweza kuzuilika ifikapo mwaka 2030 ikiwa nchi za kipato cha chini na nchi za zingeweza chini ya dola ya moja kwa kila mwananchi Kwa mwaka kati ya kuzuia na kutibu magonjwa yasiyoambukiza, ikizingatiwa kwamba janga la COVID-19 limeonyesha namna ya magonjwa hayo yanavyoweza kuzidisha hatari. Mfano wa kuwekeza katika magonjwa yasiyoambukiza unaweza kuwa ni njia ambayo nchi zinaweza kufuata ili kizazi kijacho kiwe bora na chenye afya na kiuchumi kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wagonjwa wa moyo na shinikizo kubwa la damu wamekuwa na changamoto nyingi sana ambazo tunaomba serikali yetu tukufu kutusaidia kwa hili.
Akitoa ufafanuzi juu ya hali halisi ya ugonjwa wa moyo Zanzibar, ikiwa ni katika kuadhimisha siku ya moyo duniani, Dr. Hamis amesema serikali kupitia Wizara ya Afya hatua ya awali kwa kuwekea betri za moyo kwa baadhi ya wagonjwa wenye mahitaji hayo.
Na siku ya leo tumeweka mahususi ni kwa lengo moja tu la kuishajisha jamii katika suala zima la maradhi ya moyo, hasa katika kujikinga na maradhi ya moyo, kwani tunajua kwamba ni kinga ni bora kuliko tiba, na kwa sababu nchi yetu ni maskini, uwezo wa kutibu maradhi ni mdogo mno kulinganisha na nchi nyingine. Kwa hiyo kinga ni rahisi sana, ambao iko chini ya uwezo wetu. Kama tunavyojua kwamba maradhi ya moyo ni janga la dunia, na Zanzibar tupo duniani vile vile inatuathiri sana. Wagonjwa ambao wana maradhi ya moyo wanaongezeka kila siku. Hivi sasa kwamba katika hospitali ya Mnazi Mmoja tunapokea wagonjwa 30,000 wa maradhi ya moyo kwa mwaka, ambao ni ongezeko kubwa sana, na vifo vinavyotokana na maradhi ya moyo vimeongezeka. Tukiangalia kiharusi ambayo sababu yake kubwa sana ni maradhi ya moyo na shinikizo la damu, ni utakuta kwa ni 20% ya vifo vyote ambavyo wagonjwa wote wanakufa kwa sababu ya kiharusi. Kwa hivyo ni jukumu letu kama madaktari, wananchi na kama ni wadau kuhakikisha kwamba tunajikinga na maradhi ya moyo. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba use heart for every heart, kwamba tumia moyo kwa moyo. Tuwe na moyo wa kuyapigania maradhi ya moyo, tuwe na moyo ya kujikinga na maradhi ya moyo, tuwe na moyo ya kushajihisha watu ni kujikinga na maradhi ya moyo. Na tunashukuru kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada za moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba tunakinga maradhi ya moyo na tunatibu maradhi ya moyo. Ziko aina nyingi sana za maradhi ya moyo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba dawa nyingi hivi sasa zinapatikana katika hospitali zetu, japokuwa tuna mapungufu mawili matatu, lakini kwamba kwa asilimia kubwa dawa zinapatikana. Na kwa yale maradhi ambayo dawa hazipatikani au yanahitaji operation, serikali inagharamia kwa 100% kuwapeleka nje, Dar es Salaam JKCI au India, huku serikali ikianza jitihada mahususi za kuwa na taasisi yetu ya moyo hapa Zanzibar. Tumeshafanya hatua za mwanzo, na miaka miwili ijayo Zanzibar itakuwa na taasisi yake ya moyo ambayo wagonjwa wote ambao watahitaji upasuaji, wagonjwa wote ambao watahitaji matibabu ya juu zaidi yatafanywa hapa hapa. Na tumeshaanza rasmi kwamba katika hospitali ya Mnazi Mmoja kipindi cha miezi mitatu iliyopita kwamba tumeweza kuwaweka wagonjwa watano betri za moyo. Hii ni hatua kubwa sana, na hii zoezi la kuwekea betri za moyo litaendelea, na kunako mwezi wa 11 tutafanya operation za wagonjwa wengine kuanzia watano kuwekewa betri za moyo, na inshallah baada ya miaka miwili ijayo tutakuwa na taasisi yetu ya moyo hapa Zanzibar ambayo matibabu yote ya moyo yatafanyika hapa hapa bila kupeleka nje ya nchi.
Mmoja miongoni mwa wagonjwa wanaoishi na maradhi ya moyo, Arafa Kombo Swedi, ameeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili.
Changamoto tunazozipata kama sisi wagonjwa wa moyo ni nyingi, mitaani, mashuleni na hata kuomba ajira. Mahospitalini, baadhi ya mahospitali pia tunakosa huduma kwa sababu hakuna vifaa.
Na madawa. Mitaani tunanyanyapaliwa, mashuleni tunanyanyapaliwa, walimu hawaelewi kwamba kuna tatizo la moyo. Hata akienda mzazi kumuelewesha kwamba huyu mtoto ana matatizo ya moyo, mwalimu anaona kama ni masahara. Wengine wanapigwa wanazimia, wengine wanapigwa wanapata athari tofauti tofauti. Mitaani ndio hivyo tulivyosema kwamba tunanyanyapaliwa, yani tunaonekana sijui tusemeje. Na makazini, asilimia makampuni mengi wanahisi kwamba wagonjwa wa moyo hawawezi kufanya kazi. Ni kweli hawawezi kufanya kazi nzito, lakini sio zile ambazo za kutype, za kuandika na za kufanya vitu vingine. Hizo tuna uwezo na tunajua. Tuna uwezo wa kufanya hivyo vitu na tuna uwezo wa kujua kuliko hata wale ambao hawana matatizo ya moyo. Mahospitalini tuna changamoto vipimo, madawa. Madaktari wapo, lakini kwenye changamoto ya vipimo ni muombe Mheshimiwa Rais aliangalie hili swala la huu ugonjwa ni mkubwa na ni mwingi. Kila siku wanazaliwa watoto wenye ugonjwa maradhi ya moyo. Wapo ambao wanagundulikana baada ya kuzaliwa, kuna wengine hawagundulikani baada ya kuzaliwa, wanakuja kugundulikana baada ya kuchukua muda. Na matatizo ya moyo wanasema kwamba hayarisi. Mimi naweza kusema maradhi ya moyo yanarisi. Kwa mfano, mimi kwetu kuna zaidi ya watu watatu ambao wana matatizo ya moyo. Nikiwa mimi, kuna ndugu zangu ambao tukozaliwa baba mmoja, na kuna ambao mabibi zangu ambao wameshawahi kuwa na matatizo ya moyo. Naweza kusema wao wamefanya uchunguzi kwamba haurisi, kiutaalamu wao wanaweza kusema hivyo, lakini ukiangalia historia ya nyuma, mimi naweza kusema kwamba yanarisi. Na haya matatizo ya moyo kwa uchunguzi wa kwangu mimi yanatokanaje? Kikubwa ni mama mjamzito anapokuwa na stress. Unapokuwa na stress, yani unazalisha vitu vingi vinaweza kumwathiri yule mtoto ambaye yupo ndani ya tumbo. Kwa hiyo mara nyingi kama sisi jumuiya ya watoto wenye ugonjwa maradhi ya moyo tunakuwa tunaenda kuelimisha sehemu tofauti tofauti, vijijini, mashuleni, na hata tuna kitengo pale Mnazi Mmoja tunakuwa tunajitolea siku ya Jumanne, tunakuwa tunawakusanya wazazi wa watoto wenye ugonjwa maradhi ya moyo, tunawaelimisha jinsi gani ya kuishi na watoto wenye ugonjwa maradhi ya moyo, au ni jinsi gani ya kumcontrol au kumhandle mtoto mwenye ugonjwa maradhi ya moyo. Na pia mashuleni tunatafuta sio tu mtoto mwenye ugonjwa maradhi ya moyo, tunatoa watoto magonjwa tofauti tofauti, ngozi, masikio, kuona, akili, pia tunawatoa katika mashuleni tunawapeleka katika mahospitali kwa ajili ya kupata huduma nyingine.
Maadhimisho ya Siku ya Moyo Duniani huadhimishwa kila ifikapo Septemba 29 kila mwaka kwa Zanzibar. Siku hiyo imeadhimishwa kwa kuanzia matembezi ya hiari kuanzia viwanja vya Maisara hadi katika viwanja vya Kisonge na kuendana na kauli mbiu inayosema tumia moyo kwa moyo. Tausi Shabani, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.